Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Watoto 8 kati ya watoto 10,000 wanaozaliwa nchini Tanzania wanazaliwa na kukumbwa na matatizo ya macho, huku takwimu zikionyesha kuwa watoto milioni 29 wana uono hafifu duniani. Kutokana na tatizo hilo, makamu rais wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal amesema kuwa serikali ya Tanzania imedhamiria kuboresha mkakati wa kimataifa kutokomeza upofu ifikapo mwaka 2020.
Mikakati ya uboreshaji wa afya ya macho kwa mtoto ni muhimu katika ustawi wa watoto. Uboreshaji wa afya ya macho ya mtoto utamwezesha mtoto kupata elimu na kupunguza hatari ya kupoteza maisha katika umri mdogo kutokana na magonjwa yanayosababisha ulemavu wa kuona na hatari zinazoambatana na ulemavu huo.
Awali akizungumza kabla ya makamu wa rais, naibu waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa Mheshimiwa Aggrey Mwanri kwa niaba ya waziri wa afya nchini Tanzania amesema kuwa magonjwa ya macho ni miongoni mwa magonjwa 10 yanayoongoza katika kuathiri jamii nchini Tanzania.
Vyanzo vikuu vya uoni hafifu ni pamoja na mtoto wa jicho, shinikizo la jicho, makovu kwenye kioo cha jicho yanayotokana na upungufu wa vitamini A na ugonjwa wa trakoma, upofu utotoni na upungufu wa upeo wa macho kuona. Kutokana na sababu nilizozitaja hapo juu, Tanzania inakadiriwa kuwa na watoto 8 wasioona katika kila watoto 10,000.
Tuendelee na Kurasa. Viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini nchini Tanzania wametakiwa kutumia nyumba zao za ibada kukemea na kushawishi waumini wao kuacha vitendo vya ukatili kwa watoto. Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema hayo jijini Dar es Salaam leo, ambapo amesema kuwa wanaotenda unyanyasaji huo miongoni mwao ni waumini wa madhehebu yaliyopo nchini. Tumalizie Kurasa kwa hili. Mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Rajab Rutengwe amesema kuwa dhana ya mkoa mpya imekuwa changamoto kubwa katika kukua kwa mkoa huo ambao ni kati ya mikoa minne iliyotangazwa na Mheshimiwa Rais Kikwete tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu. Kutokana na swala hilo, uongozi wa mkoa huo umedhamiria kuzindua miradi mbalimbali pamoja na kufanya sherehe ambazo zitaadhimia kuondoa dhana ya mkoa mpya na ukawa mkoa kama ilivyo mikoa mingine nchini Tanzania.
Sambamba na uzinduzi pia kutakuwa na kongamano. Kwa hiyo tarehe 19 mpaka 25 kutakuwa na maonesho ya mabanda na shughuli mbalimbali za serikali, za taasisi zisizo za kiserikali, wajasiriamali, wakulima, wafugaji nyuki na kadhalika katika viwanja ambavyo vimepangwa kufanyika maadhimisho haya.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.